BMP TV Professional Update.
Habari za mida, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Mimi ni Bila Pengo Ulua na kuletea taarifa kamili kwa muda huu. Tusogee pamoja kwenye habari za leo. Hii ni BMP TV Online, usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika platform zote tupo. Na huu ni muktasari wa habari. DRC. Jeshi la raia wa Wazalendo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limepiga kambi mjini Kamanyola katika eneo la Place des Martyrs, wakitangaza kwamba eneo hilo sasa liko chini ya udhibiti wao. Bukavu, mkoani Kivu Kusini, maandalizi ya ufunguzi wa mwaka mpya wa masomo 2025 2026 yameanza rasmi. Kuna hayo na mengineyo, kaa nasi ili kupata taarifa kamili. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Upo nami mtangazaji wako Bila Pengo. Habari kamili. Wanaharakati wa kiraia wanaojulikana kama Wazalendo wametangaza rasmi kwamba eneo la Place des Martyrs mjini Kamanyola lipo chini ya udhibiti wao wa kisheria na kiusalama. Tangazo hilo limetolewa kupitia ujumbe wa viongozi wakuu akiwemo Jenerali Ngoma Nzito, Jenerali Makanakika Kasimbira John, Jenerali William Amuri Yakutumba pamoja na Foka Mike. Katika ujumbe wao kwa wananchi, viongozi hao wamesisitiza kuwa hatua kubwa ya mapambano yao ni ukombozi wa mji wa Bukavu na maandalizi ya mkutano mkubwa wa wananchi yanatarajiwa kufanyika katika eneo la Place 24 katika siku chache zijazo. Aidha, wametangaza kuwa mipaka ya Ruzizi ya kwanza na Ruzizi ya pili lazima yawekwe chini ya udhibiti wao kwa nguvu, huku wakisisitiza kuwa watakata pia umeme unaoelekea upande wa Rwanda. Kwa mujibu wa taarifa zao, baadhi ya makundi ya waasi tayari yameanza kutoroka kutoka maeneo ya mapambano, na hivi sasa mapigano makali yameripotiwa kuendelea eneo la Burhinyi, wakitaja hali hiyo kama moto kwa moto. Wananchi wa Bukavu pia wamepewa onyo kali: yeyote atakayebainika kuwaficha waasi majumbani mwake atachukuliwa kama mshirika wa maadui na hatua kali zitachukuliwa dhidi yake. Viongozi wa Wazalendo wamesisitiza kuwa hawaogopi mtu yeyote, wakitangaza mshikamano wao na kauli mbiu ya taifa kwa kumtaja Rais Felix Tshisekedi kwa maneno Fatshi Beton, Fatshi Muzalendo, Fatshi Arme. Kwa ujumla, ujumbe huu ni ishara ya kuendelea kwa mivutano mikubwa katika mkoa wa Kivu Kusini, ambapo mapambano kati ya raia wenye silaha na makundi ya waasi yanaendelea kwa kasi kubwa. Bado tupo DRC, Bukavu. Jumanne tarehe 26 Agosti 2025, katika jitihada za kuhakikisha maandalizi mazuri ya mwaka mpya wa masomo 2025-2026, walimu wa shule ya sekondari ya mfano EDAP na wale wa shule ya msingi ya mfano EPA, zote zikiwa chini ya Institut Superieur Pedagogique ISP Bukavu, wameanza semina ya kitaaluma ya siku kadhaa. Tukio hili limezinduliwa rasmi na katibu mkuu wa masuala ya kielimu katika ISP Bukavu, Profesa Amisi Safari, ambaye alitangaza kuanza kwa semina hiyo akiwataka walimu kujitolea na kushirikiana kwa karibu ili kuongeza ubora wa elimu. Akizungumza mbele ya washiriki, mkuu wa EDAP ICP Bukavu Bwana Lukanda Shabani Ilunga aliwapokea walimu wakuu wa taasisi pamoja na maafisa wakaguzi wa elimu walioalikwa kushiriki katika mchakato huo muhimu. Mzungumzaji wa kwanza katika semina hiyo alikuwa Profesa Bapolis Bahuga Polen, ambaye aliwapongeza walimu wote kwa mchango wao mkubwa katika elimu ya taifa, huku akisisitiza umuhimu wa mafunzo haya ya kiufundi na kitaaluma. Kwa mujibu wa waandaji, mada kuu ya semina hii tathmini ya wanafunzi, ikifuatana na mada ndogo zinazohusu nidhamu shuleni, usimamizi wa darasa na maandalizi ya Na maandalizi ya nyaraka muhimu za kitaaluma. Semina hii inatarajiwa kuwa chachu ya kuongeza kiwango cha taaluma kwa walimu na kukuza nidhamu ya kitaaluma miongoni mwao, hatua inayolenga kuinua hadhi ya elimu katika mkoa wa Kivu Kusini na taifa kwa jumla. Na hivyo ndivyo tunafunga ukurasa wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata na usisahau kutufuatilia kupitia majukwaa yetu yote ya kidijitali: Facebook, YouTube, Instagram, WhatsApp, TikTok. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Ulua nikikutakia siku njema yenye amani na furaha.
BMP TV Professional Update.